Kiasi cha shilingi milioni 803 kimetumika katika kuboresha miundombinu ya maji katika kijiji cha Kabare kilichopo kata ya Gwarama katika halmashauri ya wilaya Kakonko mkoani Kigoma. Dennis Manji kutoka ofisi ya RUWASA wilaya Kakonko akiongea na blogi ya CCM mkoa wa Kigoma.
Hapa tulipo ni eneo la chanzo cha maji kijiji cha Kabare, na kijiji cha Kabare hichi kipo ndani ya kata ya Gwarama, ambapo kata ya Gwarama ina vijiji vitatu, ina kijiji cha Nyakiobe, Gwarama na Kabare. Ndani hivyo vijiji viwili Nyakiobe na Gwarama, huduma maji ipo imepatikana na wananchi wanaendelea kunufaika maeneo hayo. Mradi huu una sehemu tatu. Kuna sehemu ya kwanza kuna chanzo, sehemu ya pili kuna sehemu ya kuyavuta maji ambayo ni sample, ambayo maji tunasukuma kwa kutumia nishati ya sola, umeme jua, ambapo panaenda kwenye tenki letu lita 200,000, na hilo tenki maji yanatoka kwenye hilo tenki kwenda kwa wananchi, ambapo tunaenda kuhudumia vitongoji 10. Na vitongoji 10 maana yake tunahakikisha kile kitongoji kitakuwa na kituo cha kuchotea maji ili lengo kuwasogezea wananchi huduma ya maji.
Kwa upande wake mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Kakonko Fidel Chiza Ndelego ambaye ni diwani wa kata ya Gwarama amesema kuwa katika kipindi cha miaka mitatu ya uongozi wa Dkt. Samia Suluhu Hassan mambo mengi yamefanyika katika kuboresha miundombinu mbalimbali.
Kata ya Gwarama ina vijiji vitatu, kijiji cha Gwarama, Kabare na Nyakiobe. Ni kijiji kimoja tu cha Gwarama ambacho kilikuwa na maji kabla ya kipindi hiki cha uongozi. Vijiji viwili hivi kwa maana ya Kabare na Nyakiobe vilikuwa havina maji. Sasa katika awamu hii ya sita ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa kweli tumeona mabadiliko makubwa sana. Rais wetu ameonyesha uzalendo wa hali ya juu sana kuhusiana na miradi ya maji, kwa sababu katika miaka hii mitatu ya mama, maji katika halmashauri ya wilaya ya Kakonko, miradi ya maji imetekelezwa kwa kasi kubwa sana.
Baadhi ya wananchi wa kata hiyo wakatoa neno la shukurani kwa serikali ya awamu ya sita kwa namna ambavyo imeboresha miundombinu ya maji.
Ninaitwa Sara Andrea, ni mzaliwa wa kijiji Kabare. Tunashukuru kwa ajili ya mradi huu ambao mmekuja kwa ajili ya kutusaidia, mradi wa maji.
Huu mradi kwa kweli tumeupokea kwa mikono miwili. Tulifurahi sana baada ya kusikia kwamba na sisi tunapata maji na maji ya mtandao. Tukafurahi kwa sababu tuliona wenzetu kijiji cha Gwarama wana maji tena mazuri, wanakunywa, hawachoki tena kukimbia mtoni kwenda kuchota na ndoo. Tukafurahi na sisi tuliposikia mradi wa maji umefika.
Wakati huo huo, mwenyekiti wa halmashauri amewaasa wananchi kuendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi CCM, kwani ni chama pekee kinachojali wananchi kwa kuzipatia ufumbuzi changamoto zinazowakabili.
Yale mahitaji yote tayari yameratibiwa na Chama cha Mapinduzi. Maana yake hakuna mtu mwingine atakayekuja kusema kwamba analeta chochote hapa. Mambo yote yapo mengi yamekwisha kufanyika, yale ambayo hayajafanyika Chama cha Mapinduzi kimeahidi kinakuja kuyamalizia. Sasa huyo mwingine anakuja kutafuta nini hapa? Kwa hiyo wananchi mkae imara, tusije tukarudi kule tulikotoka. Muko tayari kurudi kule tulikotoka? Kwa muda mfupi wa miaka mitatu Mama Samia amefanya mambo makubwa sana. Mlikuwa na shida sana ya maji, tumejengewa madaraja, zahanati iko inakuja, vitu vingine viko vinakuja. Ninatupia macho, tumeshapata vyoo vizuri pale shule ya msingi Kabare, shule ya msingi Kumuhunga. Sasa ninatupia macho, mambo mengine yako yanakuja, lakini kitu ambacho nimesema na huyu akiwepo na tumemwambia, ndio maana tumemwambia waje kuanza kujenga magati, maji tuyaone huku chini kijijini.
Nikiripoti kutoka hapa halmashauri ya wilaya Kakonko mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas.